Kwani shangazi, we kinachokuweka hapa kitu gani jamani? Kinachokuweka kitu gani? Kupita huku kupita kule, unaangalia watu vibaya. Nini nyumbani kwetu tena? Mtoto tena, shika adabu yako. Unanifukuza hapa kama nani? Hapa ni nyumbani kwa kaka yangu, au kwa sababu mnaona hana sauti mnaamua kwamba kitu gani ambacho mnaweza kumfanyia? Au kwa sababu yeye ameziba masikio unafikiri kwamba na mimi nitaziba masikio? Wewe mtoto tena jiangalie sana, maisha yako yatakuwa magumu. Shangazi wewe hujui unaongea na kichaa. Mimi nishachanganyikiwa. Kama unafikiri kwamba eti maneno yako kwamba yataniharibia maisha, ndugu yangu, hapo umenoa. Mimi najua kujipambania, nakwambia nalindwa na damu ya Yesu, silindwi na mdomo wa mwanadamu. Na kama mdomo wa mwanadamu ungekuwepo mimi unaweza kunipa maisha mazuri, basi usingekuwa unanitamkia maneno mabaya, ungenitamkia na mazuri ili niwe tajiri. Na wewe mwenyewe ungekuwa tajiri sasa hivi. Mbona unahangaika kwa kakaako, kukaa hapo kuanza kumwambia kakaako sijui mke wake sijui kafanya nini? Ndo kazi unayoiweza shangazi, kumfuata kakaako hapo kwenye mkia na hana hata senti 5. Kwa hiyo wewe na mama yako mmeungana, mnataka mimi niweze kuondoka ili muweze kumaliza huyu kaka yangu. Sasa wacha nikwambie wewe ambaye unajidai kwamba wewe ni mvuta bangi, wenzako enzi tulivyokuwa na miaka kama ya kwako tulishazifuta hizo bangi na kuziweka chini kitambo kirefu. Sasa utahangaika katika hii dunia na hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kukusaidia. Kwani kuna nini ulichokiona? Sasa hivi si unatunisha mbawa kwa sababu unapumua vizuri. Ipo siku utakuja utalala hapo kitandani, ndo utakapojua kwamba shangazi yako ninachomaanisha ni kitu gani. Huyo kaka yako ashamalizika kitambo, nani ammalize? Tummalize kwa jambo gani? Eh? Amemalizika kama ulivyomalizika wewe. Una chochote, masikio yamekuanguka, njaa tu zimekutawala wewe. Unafikiri kwa huyo baba utapata kitu chochote? Kwa taarifa yako, huyo tumekuwa tunamtunza kama mgonjwa ambaye amelazwa hospitali. Hana mia, hana tantalalila. Alikuwa anakunywa gongo. Hapo tu tumemuokoa. Sijui katokewa na malaika wa wapi, wa Gabrieli, sijui wa wapi, ndo unamuona yuko vile. Unafikiri atakuja kukutunza na chochote? Sikiza nikwambie shangazi, wacha kututia gharama. Mamangu anahangaika sana kuweza kupata hela ya chakula. Una chochote unachozalisha hapa? Sijawahi kuona watu wenye dharau kama mlivyokuwa nyinyi. Yaani mtu anapokuja hapa nyumbani kwenu mnafikiri tu amekuja kufata chakula. Hicho ndo kitu mnachokijua. Mmejaliwa na uchoyo na ndio maana mfanikiwi wala mwendelei mahali popote. Eti mnafikiri kwamba mimi nimekuja hapa kwa sababu eti nataka kuja kula. Hicho chakula hata kwangu vilikuwepo. Tena vilikuwepo vinajaa, hata mahali pa kuvipeleka sikuwa navyo. Nimekuja hapa kwa sababu roho inaniuma namna ambavyo mnavyomfanyia kaka yangu. Mnamfanya kaka yangu amekuwa kama mwanamke. Anaingia jikoni, anaenda eti kuchochelea maragi, anachochelea makande. Mke wake ameenda wapi? Ameenda kutawanyika huko, kama ameenda kutafuta wanaume wengine. Ah, kama tatizo wanaume wengine shangazi, na yeye akatafuta wanawake wengine, unafikiri kuna mtu anajali hapa? Hii nyumba huru shangazi, wacha kuingilia maisha ya watu. Kwani anachochelea marage, kwani anakula mamangu peke yake? Si anakula na yeye baba? Mwache achochelee kusaidiana. We uko dunia wapi ndugu yangu?
Yaani mama, leo hujatoka kabisa nje. Ni nini changamoto? Unajua mama, nimekuwa nikikusubiri hapa kutokana na kile baba alichokiongea usiku. Kwa kweli hata usingizi wenyewe umepotea potea. Mama, unadhani baba atakuwa anaongea kweli kuhusiana na Daelen? Daelen atakuwa amepachikwa mimba na mfanyakazi ambaye amemwajiri yeye?
Yaani unakuja kuniuliza maswala ya upumbavu. Hicho mnachokiweza nyinyi ni kunidhalilisha tu. Nimeenda pale naongea na baba yako nikiwa ninajua kwamba nina watoto ambao wanajiheshimu vizuri. Dada yako anaenda kubeba mimba ya kibaraka wake. Uliwahi kuona wapi? Nyinyi watoto ni wapi ambapo mtakuwa hamjanifikisha nyinyi? Ni kitu gani ambacho mtakuwa hamjanionyesha? Nadharaulika na baba yenu kwa sababu ya kwenu nyinyi. Mnafanya ujinga tu. Sasa unakuja kuniuliza maswali. Singemuuliza huyo Helen, si alikuwepo hapa nyumbani?
Lakini mama, sasa unanikasirikia nini? Mimi sijafanya kitu chochote mamangu. Mimi niko mtoto wako na kusapoti, niko hapo nyuma yako. Ha? Kama sapota wako. Mimi nashangaa Helen. Mama, wewe si ndio ulikuwa unamwongelea Helen kwa mazuri? Unaniona mimi kama zumbukuku vipi? Angalia sasa. Kumbe alikuwa anakimbilia ofisini, akajazwa ujazwe. Yada Helen ni mambo gani haya anafanya? Ni aibu ya namna gani? Sasa wafanyakazi wenzake kweli watamheshimu? Hapo si ndo anampa Ramlitha nafasi ya kufunga goli la mkono?
Eti kuna nafuu. Wewe una nafuu gani? Tena na hilo jina la Ramlitha sitaki kulisikia hapa nyumbani kwangu kabisa. Kama unashindwa kufunga mdomo wako, ni bora uende ukalale. Jose, wewe kuna kazi gani unayofanya? Baba yako kusikia maneno aliyosema pale, huna kazi yoyote. Uko tu unarukaruka kama kijana wa mtaani. Badala ungekaa pale na baba yako muweze kusaidia, na nilijua wewe ni mtoto wa kiume, unaweza kujituma na kuweza kufanya kazi, lakini kumbe sivyo nilivyokuwa nawaza. Yaani mimi kila siku ni kudharaulika tu. Baba yako anaondoka hapa ananijibu majibu ya hovyo kwa sababu yenu.
Lakini mama, kwa upande mwingine hata baba hakukujibu majibu ya ovyo kwa sababu yetu. Hayo majibu ya ovyo umepata mama kwa sababu na wewe mwenyewe umefanya makosa. Mama, wewe ndio uliyetufikisha hapa tulipofika. Usisahau hilo. Hizo document kama ungeweza kuzificha vizuri, yule Kirimamembe asingezipata, leo tusingekuwa hapa. Mama, tuko hapa kwa sababu yako, tumepoteza kila kitu.
Naomba utoe kichwa chako hapa kama kitunguu ambacho kimeharibika, kabla sijabadilika nikawa mtu mwingine wa tofauti kabisa. Usije ukanitafutia matatizo nikaenda polisi kwa sababu yako.
Bosi, kwa kweli nilifanikiwa kuweza kuongea na yule msichana mwenyewe, nilimpata kwenye simu na akaniambia kwamba niweze kupatia namba yake ya simu. Amesema tu yeye na mamako waliingia katika makubaliano, akasema kwamba mamako ampigie simu. Anataka aweze kuzitoboa hizo siri alizokuwa nazo, maanake kifua chake kimebana, ama anachokitaka ni kitu gani? Kwa nini amkabidhi pesa alafu baadaye amwambie kwamba anazitaka hizo pesa? Ukweli mimi nilichanganyikiwa, nikamuuliza ni siri gani? Hakutaka kuniambia, alizificha na akasema kwamba mama yako ampigie simu, amesisitiza hivyo.
Nadhani na wewe hukunisikiliza vizuri. Nimesema hivi, mama yangu anachokilalamikia ni kwamba alimpatia pesa bila ridhaa yake yeye. Ina maana huyo msichana kuna mazingaumbo ambayo anamchezea. Anacheza na mamangu katika kiini macho mpaka mamangu akaamua kuweza kumkabidhi hiyo pesa. Hicho ndo nachokitaka, aweze kurejesha hiyo pesa. Yeye anawezaje kuondoka na milioni 3? Kwa hadhi gani aliyokuwa nayo ya milioni 3? Milioni 3 ni ya kula yeye na ukoo wake mzima na ukoo wa mababu wa mababu zake.
Kwa kweli bosi, hapo mimi ndo sielewi tunafanyaje tena. Mimi naona tu ungempigia wewe mwenyewe ukapata kuzungumza naye, kwa sababu huyo msichana ameniambia siri alizobeba ni nzito, yaani familia yote itatawanyika, yaani kichwa kitakupo juu, kiwiliwili kitakupo chini, na huyo baba hatutaka tena kuweza kumwona mtu yoyote katika familia yenu. Sasa sielewi amemaanisha kitu gani jamani. Mimi naomba tumpigie uweze kuzungumza naye, kwa sababu mimi moyo unavyonienda mbio. Kama kweli amebeba siri ya kuvunja familia, ni siri gani hiyo jamani?
Niandikie hiyo namba uweze kunipatia niweze kuzungumza naye. Nadhani huyu msichana hatujui vizuri, na anafikiri kwamba amepata watu wa kuweza kuwachezea. Anafikiri kama ameweza kumlaghai mama yangu, anaweza kuilaghai familia nzima. Siwezi kuruhusu kitendo cha namna hiyo. Hiyo pesa ataitoa, ataitoa kuja kwetu kuja kuvuna. Hiyo milioni 3 ni pesa nyingi sana, ni kama tumempa milioni 300 kutoka katika akaunti yetu. Anawenda wazimu nini? Anajua hata pesa inavyotafutwa, yaani kazi za ndani, kufagia fagia, kusafisha vyombo, kazi ya shilingi 60,000 anakuja kuchukua milioni 3. Come on, haiwezi kuwezekana. Niandikie hiyo namba yake nipatie. Isaac, ninachokisubiri hapa, licha ya mimi kuweza kupitia huo mkataba, lakini ni lazima niweze kumsubiri mwanasheria wangu. Tulilianza hili pamoja mimi na huyu mwanasheria, na alikubali kunisaidia wakati hata nilikuwa sijampatia kitu chochote. Kwa hiyo itakuwa vyema kuwa mvumilivu, usinilazimishe kuweza kusaini kwa haraka, kwa sababu bado muda upo. Naweza pia kukataa ukanipa pesa yangu, kwani kuna mali utakaponipeleka, si tutaendelea na kesi. Kwa hiyo tafadhali, hebu nipatie nafasi niweze kusoma huu mkataba, kuelewa na kufanyia uchambuzi. Yaani Helen
Hauna shukrani kabisa. Baada ya mimi kukupatia nilichokupatia, yani bado unataka kunipeleka mbio. Unajua mimi ni mfanya kazi kwa miaka mingapi kuweza kufika hapa nilipo sasa hivi? Unajua hiyo pesa baba, hata ningekuwa nikupatia wewe ungenunua mawigi, viatu, nguo za bei ghali na ungekuwa umemaliza. Lakini mimi niliweza kuwekeza kila kidogo nilichokuwa nacho na nikaweza kufika mpaka hapa nilipofika. Unatakiwa uwe ni mtu ambaye unashukuru na kuweza kuona kwamba huyu mtu alijituma mpaka nikafika hapa nilipofika. Huyo mwanasheria kusaidia kitu chochote. Mwisho wa siku mimi ni kaka yako.
ni kaka jina ambaye siwezi kumwamini. Unaweza kunitegeshea kitu chochote. Kama je, kwenye mkataba huko umeandika kwamba mali ambazo unazonikabidhi labda sio za kwangu, yaani umenipa tu partially, mimi nitajuaje? Hapana, siwezi kuruhusu jambo kama hilo likaweza kutokea. Kama uliweza kuficha siri hiyo ya kuweza kupata mali kutoka kwa baba, unaweza kuficha siri nyingi. Nani atakuamini? Nimeshang'atwa na nyoka mara moja, siwezi kukubali akaning'ata mara ya pili na mara ya tatu. Huo utakuwa ni upuuzi. Na kuomba uweze kukaa na kutulia, mwache mwanasheria wangu afike.
Sawa, wacha tumsubiri huyo Mungu mtu ambaye unayemsubiria. Unashindwa kumwamini ndugu yako, unaamini ndugu mtu. Unafikiri huyo atakuwa mwema kwako? Ni pesa tu anahitaji na hakuna kitu kingine chochote. Unafikiri anaweza kukusaidia kwa chochote? Sidhani kama ana nguvu hizo za kuweza kukusaidia kitu chochote, lakini wacha tumsubiri, tuendelee kupoteza muda. Amekaa kwenye foleni na anatembea kama konokono. Hajui kama watu wengine hapa tuna kazi nyingi na tunatakiwa tuweze kukutana na watu wa msingi ili kuweza kuongeza pesa katika hii kampuni.
Kama ulikuwa na kazi nyingi usingenipigia simu mimi niweze kuja hapa. Ningekuja hata siku nyingine. Kwani kulikuwa kuna ulazima gani wa mimi kuja kusaini leo?
Hivi umenotice huko katika hii kampuni, yani kila mtu ana hasira. Sio dada yako Helen, lakini pia sio baba yako Isaac. Yani kila mtu ana hasira. Leo tulikuwa na mkutano mkubwa sana. Ameshindwa kuweza kuja kujumuika. Eti kwa sababu ya sijui ana mambo ya kifamilia. Sasa mtu unachanganyaje mambo ya kifamilia na mambo ya kazi? Yaani kitu kinachokupa pesa unatuweka kando na watu wasikupatia pesa. Hiyo familia inaweza kutatulika muda na wakati wowote tu.
Madonna, nadhani unapotezaga muda wako bure. Hakuna haja ya kuanza kuwaza, hii kampuni sio ya kwetu. Achamua hata tufunge kabisa kampuni. Mimi hata sijali. Ni ameamua mwenyewe. Sasa tutafanya nini? Kama ya kuona umuhimu wa huyo mteja, sisi tufanye kile tunachokiweza. Tuongee yale tunayotakiwa kuongea. Na hayo mengine atatafutana na mteja siku nyingine aweze kuja kuongea naye. Hatuna muda wa kupoteza hapa. Tunafanya kazi kulingana na kile ambacho tunachopatiwa. Hakuna haja ya kujitoa jasho kufikiria kama we ni bosi mwenye kampuni wakati bosi mwenyewe hawazi.
Yaani Ramlika sasa hivi umekuwa wa moto kupita maelezo. Yaani umekuwa ni kama kitu ambacho kinawaka. Eh? Yaani wewe sasa hivi huna wasiwasi kwa sababu angalau wewe ni wa kike, tena mzuri, mrembo, utapata kibopa na atakuoa. Sasa mimi nitaenda wapi? Kumbuka mimi ndo nayetegemewa. Yaani mimi girlfriend wangu anasubiri, anajua kabisa kwamba boyfriend wangu yuko kazini huko anapambana, hawezi kuniletea chochote kitu, lakini wewe unapatiwa. Mimi siko tayari kuweza kuipoteza hii kazi, na ndio maana naipigania.
Nyakati zote mmekuwa mkijidanganya na kusema kwamba mtu ambaye eti una shepu nzuri ama una umbo la kuvutia unaweza kupata kibopa akakuoa. Acha kujidanganya. Sisi pia tunafanya kazi na kujituma vile inavyotakiwa. Hao waliopata hivyo basi itakuwa ni bahati kwao, lakini mimi mpaka hapa nilipofika hakuna kibopa yoyote ambaye ameweka mkono wake. Naweza kumshukuru Isaac kwa sababu angalau aliniweza kunipandisha mpaka hapa nilipofika, lakini kibopa hapo ni uongo na kweli. Tunapambana na mimi hapa naumiza kichwa, ni kitu gani kingine niweze kukifanya ili kuweza kujiingizia pesa, kwa sababu hizi kampuni za watu zina leo na kesho.
Hivi dada, tena ulimuona mama namna alivyokuwa anatoka kinyamela nyamela? Yaani akaenda kuona na yule shangazi yake na Kibwaya. Sijui wanapanga kitu gani. Na wasiwasi mama yetu asiwe anakuja kupanga vitu vya kuweza kumuumiza mama yake Kibwaya. Kwa sababu huo ugomvi utakao kuja kutokea hapa kijijini. Kwanza yule shangazi yake Kibwaya na mama yake Kibwaya hawapatani. Alafu mama anajiweka karibu na shangazi yake Kibwaya. Huyo mama yako wewe anapenda kutafuta matatizo. Anafikiri kwamba kama amekaa kama Jackie Chan eti anataka kupigana muda wote, anaweza kumpiga yeyote. Malimbuko, unataka niseme nini? Mama yako ndo maisha ambayo amechagua ya kuweza kukaa huku kwenda huku kusema hiki kusema kile, ndio maisha ambayo amechagua. Unafikiri unaweza kumwambia nini mama? Hata ukikaa hapo ukamshauri, kuna chochote anaweza kukisikia? Hakipo. Hebu tumwache tuone mpaka wapi atakapofika, ili mradi sisi hatuwezi kujihusisha na masuala anayoyafanya. Sasa shauri yake akakae apiganishe familia za watu, wakati ya kwake huku kunawaka moto na kuzima hawezi. Mi naogopa tu tusije tukatengwa jamani. Angalau mama yake Kibwaya ndo huwa anatusaidiaga. Hata tukiwa na changamoto, tukiwa hatuna kitu cha kula, yeye ndo huwa mtu wa kwanza anatusaidiaga. Alafu mama anajaribu kuweza kujisaidia kwenye sahani ambayo inayomsaidia kumpa chakula. Kuna siku tumepata matatizo hapa, mama amebanwa na kifua. Na mama si unajuaga anakunywaga gongo akijidai kwamba eti ni dawa ya kutibu kifua. Akabanwa na kifua siku hiyo, hata gongo yenyewe akikusikia. Nani alitupa pesa? Mama yake Kibwaya alitupa shilingi 10,000 ndo akaenda kupima hospitali akapatiwa dawa. Sasa unafikiri kwamba sasa hivi ukija eti unamshauri atakuelewa? Tena mimi ndo sisubutu kuongea kabisa. Na hivi ananiona mimi kama mtu ambaye ni mkosaji niliyekosea dunia na dunia, wakati kila mtu ana dhambi zake, ye mwenyewe ana za kwake, na hakuna mtu ambaye anampangia namna gani ya kuweza kuzitoa dhambi zake wala kuzitubu hajazitubu. Mimi sisubutu mwenzangu, nina damu mbaya. Mimi nakwambia wacha Ngoswe yapambane na Ngoswe mwenzake. Yaani kuna wakati ananiuzi. Dada, acha tu. Nakwambia huku kijijini utajionea mengi. Mama yangu, unajua kabisa huyu shangazi wewe hakupendi. Kuwa makini mama yangu, kaa kimkakati, jicho moja funga, jicho moja fumbua. Kwa sababu mimi vitu nilivyomsikia akiongea na baba, yaani kama vile anataka sijui baba akufukuze hapa, na akikufukuza mamangu wewe ushautaukucha kama jogoo, umezeeka mamangu, utaenda wapi? Yaani lazima sisi tupiganie uweze kubaki hapa na sisi tuweze kubaki. Umefungua kigenge tu kinamuumiza roho.
Huko alikotoka yani anaonekana njaa kali. Juzi nimemsikia anaongea, kodi ya nyumba umepata? Na nafikiri kwamba amemtuma mtoto wake huko akatafute kodi ya nyumba, sasa mtoto wake hajapata. Kachanganyikiwa mwenyewe, sasa anakuja kuchanganya maisha yetu. Huyu shangazi yako wala atasikubabaishe,
Azikusumbue akili. Hawezi kunifanya kitu chochote. Hawezi kunifanya kitu chochote. Yaani na akitaka ajaribu, aone namna nitakavyomtindilia. Nitanyanyua huu mguu nimpige huu mguu. Yes, anajidai ana mbavu nene. Sasa atajua kwa nini kaka yake alinioa na niko naye mpaka leo. Nimekaa naye miaka 35. Ya anajua miaka 35. Mbona yeye hajawahi kuwa na mume? Mbona hajawahi kuolewa? Ana kazi ya kukaa na kuhangaika hangaika. Nije niachike uzeeni.
Mama yangu shikilia hapo hapo. Ndimo maana nakupenda mama yangu. Yaani umechangamka, kichwa chako kimechangamka, yani huo uchangamfu wako ndo nilioubeba mimi mama yangu. Sasa tuachane na hayo shoga yangu. Nikwambie kitu kimoja. Shoga yangu, sio uanze kurukaruka. Uanze kufikiri sasa kwa sababu nakujua mama. Na pesa tamaa mbele mama yangu. Pesa zako ulishapata ukafungua kigenge. Nyingine ulikula wapi mimi sitaki kujua. Lakini nataka unisaidie. Nifungulie duka hapa ama nikafungulie kiduka nikakifungulie huko barabarani.
Hebu kwanza Kibwaya. Ina maana ulikuja na pesa alafu ukawa unanificha kwamba huna pesa? Kibwaya, ukafungue duka la nini wakati tunaweza kuongeza hiki kimtaji ka hiki kibanda tukaweza kufanya kikawa kaduka kakubwa?
Mama, hapa nataka kutengeneza maisha yangu, sio kufungua kibanda mwanze kutafuna kama mchwa. Wewe utabaki na kakibanda kako uendeleze mamangu. Pesa ile iliyokupigania 200,000 ilikuwa nyingi mamangu. Kwa uchawi tu ambao uganga usiokuwa nao. Mamangu, pesa ilikuwa nyingi. Mimi nataka kufungua mahali mamangu, niangalie mimi msichana mdogo. Nyie ndugu zangu mmeshakula chumvi nyingi. Leo mkiondoka hapa mimi naishije? Nataka kufungua sehemu ya kwangu, nijulikane na Kibwaya naye ana sehemu yake, nikae hapo niuze ni nini hivyo.
Kwa hiyo Kibwaya, unaona kwamba ukiwekeza hapa nyumbani huwezi kufurahia maisha yako. Sisi tutakula tutatafuna kana kwamba na wewe hauli. Ina maana sisi umetuweka kama mchwa. Kibwaya, sasa kama ungekuwa hutaki kunishirikisha, unaniambia hilo la kazi gani? Nenda kafungue popote unapopataka.
Hilo ndo tatizo lako mama. Hilo ndo tatizo lako. Ukiona pesa, ukisikia pesa, masikio yananyanyuka mamangu. Nyinyi kwa kudanganya watu. Mwambie mume wako afanye kazi muweze kujazia kigenge, msije mkategemee pesa yangu. Mimi nimefanya kazi mjini, nimeishi huko vile ninavyojua, nimepata pesa na kuja kufungua sehemu yangu.
Huyu Kibwaya amekuja na pesa na ananificha. Na hizo pesa atakuwa amezificha wapi? Mbona katika begi lake kulikuwa hakuna kitu chochote zaidi ya shilingi 10,000. Huyu mtoto yani ni mbaruwaru, anaficha kila Ni lazima niweze kujua. Labda dada yake huko mjini atakuwa anajua, Erika. Lakini Erika angekuwa amejua na ule mdomo wake ambao hawezi kufunga, ungekuta ameshaniambia. Ana shilingi ngapi huyu mtoto? Anipe hapo kidogo. Huu mgongo umeshalia kara kara kara. Utakuja kuvunjika huko kwenye viwanja ya watu nikiwa nalima.
Mama jamani, ndio umekuja kunifuata ofisini? Leo bosi wangu yupo. Umekuja kufanya nini mama?
Nitakuomba uweze kwenda nje Kibwaya, niweze kuongea na bosi wako. Mimi na bosi wako tuna maongezi ambayo tunataka kuweza kuzungumza. Na ninajua kwamba bosi wako yupo, nimemwona amekaa pale. Sio bosi wako, bosi mpenzi. Kwa hiyo naomba utoke nje niweze kuongea naye.
Mama jamani, hebu ongea taratibu usije ukaniharibia. Niende tena nje nikafanya nini mama? Unataka kuja kunyia sahani ambayo inatusaidia mama? Wewe umesahau kule nyumbani hakuna kitu chochote. Tunamtegemea huyo baba mama. Hebu jaribu basi hata kuweza kumheshimu huyu baba. Mama.
Kibwaya, hichi ninachokwambia naomba usikilize. Nimekwambia nenda nje. Nataka niweze kuongea na huyu baba. Umenisikia? Tusikae hapa tunapoteza muda. Hapa ni dukani kwa watu, ni biasharani kwa watu, unatambua hilo. Kwa hiyo nenda nje.
Kuna nini tena hapo? Mbona jamani mnapiga zoga? Uko ni dukani. Wateja watakuja hapo watashindwa kupita na nyinyi mmekaa mnapiga zoga. Jamila, hebu mwambie huyo mwanamke kama anataka kununua anunue na aondoke. Sio mnakaa hapo mnapiga zoga, mnapiga zoga, mtaniulia biashara hii jamani. Eh, mama, umesahau malengo yetu ambayo tunatakiwa tuyafanye. Sasa umekaa hapo tena na wewe unapiga zoga, unapiga zoga. Karibisha mteja achague anachokitaka na aende nyumbani kwake. Hakuna mteja hapa.
Baba, ningependa kukufahamu. Mimi ni mama yake Jamila. Nimekuja hapa kwa sababu Jamila amenieleza yale mahusiano mko naye wewe na Jamila. Sasa nilikuwa nimekuja kumuona mtu ambaye yuko kwenye mahusiano na binti yangu.
Na kweli nimeshuhudia ni mtu mzima. Naona namna gani ambavyo binti yangu ameweza kujitolea kuweza kuwa na wewe. Naitwa Shida, mama yake mzazi kabisa Jamila.
Na, mama, mimi naitwa Mangungu. Mangungu. Na kama unavyoniona hapa, mimi hizi ni nyakati za kuweza kufanya biashara mama. Sijui sasa Jamila ameongea kitu gani, lakini kwa kweli mimi siwezi kupindisha huku. Mimi ni mtu mzima sana, kuweza kukata kulia kushoto. Mimi binti yako ni mtu ambaye namuona anajiheshimu, na mimi sina mke. Mke wangu alifariki kitambo sana. Kwa hiyo nimeamua kuweza kumpenda Jamila na kuweza kumhudumia na kutaka Jamila aweze kuwa mke wangu.
We baba wewe, usije ukaanza kunitesea mwanangu. Naona unatupa vipesa hapa, unatupa vipesa pale, lakini kumbuka Jamila ni bado ni binti mdogo, na maamuzi uliyoyafanya unafikiri wewe uko sahihi kweli? Kesho na kesho kutwa Jamila asije akakaa eti mmekuja mmefarakana, unakuja kutafuta familia yake. Nimekuja hapa kuja kujiwahi mapema. Baba, unaingia katika mahusiano wewe na Jamila, ni wewe na Jamila. Umenisikia vizuri baba? Nakumbuka huyo mtoto ni mtoto mdogo. Hapa tunapozungumza huyo Jamila ni miaka 20 sasa anatimiza. Na wewe baba nikikuangalia kama sio 60 ni 50 iliyochangamka.
Mimi kwa kweli mama, sina ubaya na binti yako, kweli nampenda kutoka moyoni. Mimi nampenda binti yako, ni binti mtulivu, na hapa dukani ukiangalia anavyokusanya hizo pesa, ni kweli anafaa kuwa mke wangu. Mama, najua kwamba mimi nina umri mkubwa, lakini mtu ambaye mtu ana umri mkubwa tumeona mengi na tunaweza kuweza kuvumilia, kujua namna gani ya kuweza kuishi na hao wasichana wadogo. Mama, usijali, mweke binti yako katika mikono yangu, utaona namna gani ambavyo nitakavyomtunza, kwa sababu nampenda.
Sawa baba, mimi nilikuja ili ya kwangu yalikuwa ni hayo tu, nilitaka kujua na kupata uhakika, kwa sababu mimi sipendi Jamila akiruka huku na kwenda kule na kwenda kule. Kama unaamua kwamba wewe unataka kumuoa Jamila, zungumza na Jamila. Akikubali Jamila, njoo nyumbani. Mimi sina tatizo kama Jamila amekubali. Mtoto akililia wembe tunampa umkate. Yawezekana hawezi kuona athari zake sasa hivi, lakini wewe umeshakuwa mtu mzima. Jamila ni binti mdogo. Sijui hayo mahusiano yatakuwaje, lakini mimi nawatakia kila laheri. Nilikuwa nakufuatilia hapa kwa sababu huyo dada yako amekuja kunifuata usiku wa manane. Anadai kwamba uweze kumwambia mke wako kwamba una watoto, na mimi sitaki kuwa katika huo mdomo wa Kiriki, hata sitaki kugombana naye kabisa. Sasa ukae ukijua dada yako anataka kutoboa hiyo siri, sijui utawezaje kumziba mdomo, maanake na huyo dada yako alivyokuwa na kierere, siri ambayo tumeweza kuificha kwa miaka yote hiyo, yaani anataka kuja kuiharibu sasa hivi. Sijui kama umemtuma wewe, lakini mtajua wenyewe.
Hata mimi pia alizungumza na mimi, lakini mimi nilimwambia kabisa haucho kimdomo cha Mandara sijui ni lini kitapumzika. Sasa anataka kumwambia Kiriki, wakati Kiriki ndo analisha familia. Anataka Kiriki aniue na njaa. Kama ni watoto mimi nimekuwa katika maisha yao japo kwa mlango wa pembeni. Mimi si nimekuwa na kutupia 200 300 ambavyo ninavyovipata. Ndivyo ambavyo nilikuwa navyo. Na wewe Nduta ulikuwa unahangaika unatunza watoto wako. Sasa hivi nikamwambie Kiriki watoto wakubwa namna, unafikiri Kiriki atanielewa? Atakuelewa wewe?
Mimi anielewe wala asinielewe wala hata sijali kuhusiana na hilo. Wewe ni baba, inabidi utafute namna gani ambavyo utakuja kuwa katika maisha. Hivi unajua hao watoto wametaka kunikalia hapa shingoni. Eh? Wametaka kunikalia shingoni wakiwa wanataka kujua kama baba yao alikufa alizikwa wapi. Yaani kama nisingekuwa mkali wangenipanda kichwani. Hawajui kwamba baba yao anapita na wanaonana naye kila siku. Yaani wewe watoto wa Kiriki ambao wanaonekana kabisa sio watoto wako ndio umejiweka karibu. Lakini mimi ambaye niliweza kukupatia watoto hukuweza kuniweka karibu. Kiriki umempatia nyumba, mimi umenipa kanyumba kama mama yako kamesisika. Hebu kaangalia kalivyokuwa kabovu. Wewe unakaa wapi baba? Unakaa sehemu nzuri. Sasa tu tusemege ukweli. Huyo Kiriki ajue watoto halisi wapo. Na sisi pia tunataka kukaa kwenye majumba mazuri.
Yaani na wewe unashadadia kabisa Nduta. Unashadadia kabisa huyu mwanamke akapate kujua kwamba hao watoto ni wa kwangu. Nafikiri kwamba Kiriki atawapenda watoto. Atawapenda hao watoto, atawasaidia kama anavyowasaidia sasa hivi. Mimi na wewe wote hatuna kazi. Leo tunaenda kumwambia Kiriki, na wewe mwenyewe huoni aibu kwamba Kiriki alikutoa huko alikokutoa akaja kukusaidia hapa. Kwa sababu ulikuwa na watoto. Akaniambia kwamba nikaweza kukupatia kale kasehemu unakokakaa. Ne? Bure kabisa. Leo tukamwambia Kiriki kwamba eti wewe una watoto wangu. Na wewe una uhakika gani kama hao watoto wa Kiriki sio watoto wangu?
Bwana we, hebu fanya kumaliza huu mzizi wa fitina. Mimi mambo ya siri yameshanichosha. Naomba umalize hii fitina kabisa, na mimi mwenyewe niwe huru. Kama ni urafiki mimi na Kiriki ulishaishaga kitambo, kitambo kikubwa, na hao watoto wako wapate kukujua. Tena nikwambie, huyo binti yako mkubwa ambaye Maria ni mjamzito, unakaribia kupata wajukuu. Sasa ujipange. Unanitolea macho, ndivyo ilivyo. Na huyo Kiriki watoto wanaonekana kabisa, angalia hata rangi zao. Watoto wako ni hawa kina Maria, umefanana nao, Reusi Mangala wenzako. Dadi, najua kwamba mimi sio favorite wako, na umeweza kuambiwa maneno na ukakubali kwamba mimi nimepatiwa mimba na Oscar mfanyakazi wangu, lakini siwezi kufanya ujinga kama huo baba. Ni kweli mimi ni mjamzito, lakini mimba niliyoibeba ni ya mwanaume ambaye nampenda sana, na mwanaume huyu anakaa nje ya nchi, huwa anakuja mara moja na kuondoka. Nilikuwa na mpango wa kuweza kukuambia, lakini sijui hizo taarifa za Oscar zimeingilia wapi. Hata kama nilikuwa namtetea Oscar, lakini hawezi kunipa mimi ujauzito.
Helen, hilo swala lako sio swala la msingi kwa sasa. Hayo ni maisha ambayo umechagua wewe. Hata kama ungekuwa umezaa na yule Getman, mimi bado hilo lisingeweza kunisaidia kitu kingine chochote. Unachotakiwa kukijua wewe ni hicho kiumbe ulichokibeba huko tumboni kwako. Huweza kukipigania kama mimi nilivyopigania nyinyi. Mtoto ni jukumu. Mtoto ni jukumu na anakuja kama jukumu. Nadhani hilo tayari utakuwa umelitanguliza katika akili yako, na ujue namna gani unaweza kujisimamia. Na kwa kuwa umechagua wewe kuwa mtu mzima, basi utatafuta sehemu ya kukaa, upange mtoto wako akishazaliwa, muweze kuanzisha familia na huyo jamaa ambaye unaniambia yuko nje ya nchi.
Yaani baba, unataka kunifukuza nyumbani kwa sababu nimebeba ujauzito? Baba, ni wasichana wangapi ambao wanaharibu ama wanatoa ujauzito ili mradi tu bado waonekane kama wasichana? Lakini baba, mimi nimeamua kuzaa. Baba, wewe ni mtu wa namna gani? Mbona unakuwa kama huna moyo? Huyo mwanaume wangu yuko Ulaya. Unategemea ni nani ambaye ataweza kunisaidia kwa sasa kama sio mama yangu? Hicho ni kipindi ambacho namhitaji mama kuliko kitu kingine chochote. Lakini pia baba, kwa sababu huo muda hujafika, nitaka niongelee swala la mama hapa.
Swala la mama yako, mama yako amefanya nini tena? Mbona mnakuja na vimbwanga kila siku kinazaliwa kitu kipya? Mama yako si nimemwacha nyumbani. Mama yako mimi ananihusu nini hapa kazini? Unajua nina kazi kiasi gani? Unakaa hapa na kunipotezea muda wangu.
Nisamee mzee wangu, lakini swala hili ni lazima uweze kulijua. Unakumbuka mama aliondoka na kwenda sijui wapi huko kwenda kutafuta hizo document ambazo hazikuwahi kupatikana mpaka leo hii, mpaka umeamua kuweza kumpatia share ile 40% ya mali zetu. Mama kuna kitu ambacho anakificha ambacho alikubaliana na yule msichana wa kazi. Sasa mama alimpatia milioni 3 yule msichana wa kazi.
Milioni 3. Mimi nilimpatia milioni 1 na mama yako alikuwa na shilingi 500,000 akampatia kwa sababu huyo msichana mama yake alikuwa anaumwa na ndio maana aliamua kuondoka na kwenda kumuuguza.
Dadi, umedanganywa. Story haiko hivyo. Mama amempatia yule msichana milioni 3 kwa sababu mama mwenyewe kwa kinywa chake alikuja ofisini kwangu jana wakati alipokuja kukuona wewe na akanieleza. Na huyo msichana kuna siri ambayo yuko nayo ambayo mama ndo ameinunua siri hiyo kwa shilingi milioni 3. Sijui ni siri gani. Nimekuambia kwa sababu mimi mambo ya siri siyataki tena. Ni vyema kila kitu kikawa wazi. Hizo siri ni vyema zikajulikana na hiyo milioni 3 ikarudi katika mikono yetu. Wala mama huyo msichana haumwi.
What the heck? Hii ni familia gani hii? Mtu anawezaje kudanganya kitu kikubwa kama hicho? Swala la ugonjwa. Hebu tuachane na hilo, kwa sababu mimi nilitoa milioni 1. Hizo milioni nyingine mamako ataniambia alizitoa wapi wakati alikuwa na pesa. Hilo swala tutaliongelea nyumbani. Niache kwanza nifanye kazi.
Hebu ongea haraka haraka bwana, usinipotezee muda wangu. Sitokaa hapa nikiwa nakusubiri wewe uweze kukaa eti kuanza kufikiria ni kitu gani unachokiongea. Na wewe Madani, hebu mwambie huyu dada yako asije akatupotezee muda. Maanake tumekaa hapa kama wajinga eti tunamsubiri yeye aweze kuongea. Wewe ni Mungu. Eh? Na kama ni masuala ya kwangu mimi na familia yangu na Madani, hebu tuache vile tunavyoishi. Unamwona kaka yako anaosha vyombo, unamwonea huruma. Sasa si ungeinama hapo uoshe wewe. Unakuja kunikalisha kikao cha kipumbavu wakati mimi ndo baba naenda natafuta kaka yako amekaa nyumbani. Unategemea afanye kazi gani? Kama unaona anateseka, utaingia kati wewe ukapate kuviosha hivyo vyombo.
Kiriki mke wangu, mimi sijasema nateseka.
Mimi mwenyewe niko hapa nashangaa hiki kikao kimeitwa kwa sababu gani? Najiuliza huyu Mandawa hajaondoka tu kwenda kwake. Mandawa wewe, ni nini unakuja kutafuta matatizo nyumbani kwangu? Nimeosha vyombo, nimekusanya kuni, nimechota maji. Wewe inakuhusu nini Mandawa? Mimi namsaidia mke wangu kwa sababu nampenda kutoka ndani ya moyo wangu. Na kweli mke wangu anapigana kibaba baba. Mimi mapafu yameshakufa, maini yameshakaangika. Wewe unafikiri mimi nina nguvu eti ya kwenda kulima? Mimi hizo kazi ambazo mke wangu ananipatia ni kazi rahisi.
Kwa hiyo kaka, wewe unafaa kabisa katika kuosha vyombo. Unakubali huyo mwanamke akukuwekee kitako, anaenda kutafuta pesa. Si aliamua mwenyewe kuchukua majukumu ya mwanaume, aliamua mwenyewe kwenda kubeba majukumu ya kiume. Na nataka uweze kumwambia huyu mwanamke aweze kujua katika familia yetu ukoo umetanuka bwana. Tuna watoto ambao ni damu asili kabisa ya kaka yangu, sio watoto wa kwake ambao wamekuja nao, ambao baba zake hawafahamiki ni wapi. Kwa hiyo Mandara, yaani umekuja kunikalisha mimi hapa niweze kuja kuzungumzia watoto wa kaka yako. Sasa watoto wa kaka yako wananihusu nini? Si akatafute pesa kama wanaume wengine, haweze kuwasaidia watoto wake. Unafikiri mimi natetemeshwa eti na watoto wa kaka yako? Watoto halisi hawa watoto wangu mimi wamekuwa na wanaweza kujipambania. Hebu muulize huyo kaka yako aliwahi kuwasaidia shilingi ngapi? Unasema sio watoto wa kaka yako. Basi ni watoto wangu niliwatoa kwenye kizazi changu. Ulitaka watoto wangu wawe weusi kama lami, ndipo uweze kufananisha na watoto wa kaka yako. Na kama kaka yako ana watoto wa nje, atakwenda huko huko kwa huyo mwanamke wakapate kulea pamoja, tena mzigo utakuwa umeniondoka.
Hebu Mandara jamani, usije ukaniletee matatizo katika familia yangu. Rudi nyumbani kwako wewe. Na leo huku nyumbani hutolala. Hebu funga huo mdomo wako.
Kaka yangu lazima tumwambie huyu mwanamke kwa sababu anataka kutupanda kichwani. Leo lazima zijulikane mbivu na mbichi. Huyu inabidi arudi kwao. Kichwa chenyewe cha kupandwa unacho hicho kilichokaa kama mkate. Si usikie we bimkora, usikie kula chuma hiko, mwangalie.
Ha? Jamani nisaidieni, nisaidieni, nimeona vita ya tatu ya dunia.